But yes, Brito Mr. Mamen na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Leo tena nimekuja kupiga story na my brother Mr. Pimbi. Bea, bwana mkubwa vipi?
Gudi gudi mzee baba ni aje?
Safi kwema.
Shwari alhamdulillah.
Usiku wa jana mmetulaza machokodo.
Kawaida. Kawaida.
Kwa nini sasa vitu kama vinatokea?
Sasa si ndugu yenu ameshafeli. Ndugu yenu ameshafeli. Amejaribu kiki kwa Faiza imeshindikana. Akatoka hapo kwa mke wa Manara imeshindikana. Ameamua kuja kwetu kwenye ufalme wenyewe.
Kwani alianza kabisa kuandika Insta story alikuwa ni nani?
Alianza ni Hamo. Hamo ndo alianza.
Kwa lengo la kuandika tusitoe zile mapiano za pombe alikuwa anamkusudia nani?
Alikuwa anamkusudia, kwani anaye mtu ambaye ana hit za mapiano za pombe nani sasa hivi? Vanny Boy. Kuanzia Nitongoze, ukitoka Nitongoze, njoo kwenye hii ambayo amefanya na msanii wake, Ongeza. Ni Rayvanny, kwa moja kwa moja alimlenga Rayvanny.
Sio kwamba kuna wasanii wengi, mpaka Ibra mbona alitoa ngoma ambayo ina pombe.
Ibra gani sasa yule atamlenga Ibra? Yaani yeye atamlenga Ibra. Anamlenga Hamo sababu Hamo ndo ameshikilia trending ya rekodi ya mapiano za pombe. Sasa yeye hana hit song ya mapiano. Hamo, wewe niambie hit song ya mapiano ya Hamo ni ipi?
Teacher.
Teacher ni song ile. Hit song unazungumzia Nitongoze. Unazungumzia Ongeza. Ambaye ameimba pombe anayo. Hii song aliyoimba pombe anayo.
Si ndio ile kasema mangakiwe sijui.
Mangakiwe sio ya kwake, ni ya yule Msouth Africa yule. Yule jamaa Msauzi yule DJ nani sijui ya Msauzi ile. Yeye hana. Ndio maana anahangaika. Na kitu msichokijua, Rayvanny amemjibu kisomi tu kwamba wewe toka kwanza kwa nani, kwa jembe ni jembe. Nyewe mnajua ndugu yenu hana nyumba mpaka saizi.
Harmonize.
Mnajua hana nyumba, mnajua anakokaa ni wapi? Wewe kwa Harmonize unapajua ni wapi?
Sio pale Konde Gang headquarters.
Ile si village, ile si nani? Ile ni ofisi, nyumbani kwake. Ni wapi? Hana nyumba. Hana nyumba yule saizi, anakaa kwa jembe ni jembe. Fuatilia hilo. Ana muda gani Harmonize hajaposti video ama picha akionyesha nyumbani kwake? Ana muda gani?
Siku hizi ana post tu parking.
Umeona? Na ile parking iko wapi? Iko ofisini. Sasa hizi nakupa hizi sasa. Chukueni. Analala kwenye mjengo wa jembe ni jembe.
Babosi.
Si unajua ukishalala kwenye mjengo wa bosi, nini kinachofuata? Shemeji akiamka yuko busy, wewe unaosha vyombo. Si ndio kinachofuata? Sasa shemeji yuko busy, mfanyakazi yuko busy, katuma sokoni, wewe unafanyaje? Wewe mwenyewe aibu itakushika. Utakuwa wa kwanza kuamka kuliko bosi. Kwa ndugu yenu mkitaka ashindane na Rayvanny, kwanza atoke kwa jembe ni jembe, akae mwenyewe. Halafu kuna kauli moja nimeisikia anasema, I say hii nataka tuizungumzie kwa mapana na marefu. Kwani tupe stiki yangu hapo. Anasema Rayvanny, yani yeye anamuinspire Rayvanny. Jamani, to be honest, kati ya Rayvanny na Harmonize nani mwanamuziki mkubwa? To be honest, kuna vigezo vya mwanamuziki kuwa mkubwa. Vipo vinajulikana. Numbers, ukubwa wa show, kipato, fedha unazozipata kwa kupitia muziki wako. Si umeelewa? Ndio hivyo tuzo. Huwezi kuwa unajiita mwanamuziki mkubwa kimataifa, huna tuzo hata moja. Yaani uende kwa Lil Wayne hana tuzo hata moja. Uende kwa Drake hana tuzo hata moja. Birdman sijui nani hawana tuzo hata moja. Sio kweli. Tuzo za ndani tunamwacha kwa sababu zinakuwaga na mushkeli mushkeli. 2022 mwaka ulioisha juzi tu, ama ana tuzo gani? Na mjibu yeye ile kauli aliyojibu kwamba yeye amemuinspire, yani kwamba Rayvanny anatakiwa kuwa inspired na Hamo. Eti anafanya movement gani? Mwanamuziki unamaliza mwaka huna tuzo hata moja. Unamaliza mwaka mwanamuziki unajiita we mkubwa, huna show ya kimataifa, worldwide show. Brother, nikisema worldwide show ni show kama zile za MTV, show kama zile alizofanya na Nora Fatehi Dubai pale, show kama zile ambazo Rayvanny amefanya Paris Ufaransa akiwa na Maluma. Zile ndio worldwide show. Achana na hizi umeenda Kongo, umeenda Burundi, show za vumbi hizi.
Utaniambia alienda kufanya show Marekani, ndio majibu wa Tanzania mtakaosema. Harmonize amefanya show Marekani. Show wanazofanyaga Marekani ni zile ambazo wanajaa Wakongomani, wanajaa Warundi, wanajaa Watanzania. Wewe unajua Marekani Warundi na Wakongo wako wengi. Unalijua hilo?
Ndio unanipa hiyo.
Ndio nakupa sasa, fanya research. Marekani Wakongo na Warundi wamejaa na walienda kama wakimbizi, wakalowea kule, wakapata uraia. Ndio hao wanaokujaga kwenye show za dola 20,000 20, 100,000 sio ngapi wanaingia. Tunataka event worldwide show kama zile za MTV. Kama ile ya Dubai alofanya Rayvanny kwenye moja kubwa ya arena ambayo ndio kubwa pale Dubai. Tunataka show kama zile atuletee alofanya. Ndio kipimo cha mwanamuziki kuwa mkubwa. Brother, tunavyozungumza hapa saizi Rayvanny amechukua tuzo Afrima ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Alafu wewe unamuinspire Rayvanny. Kwanza alipe deni analodaiwa na Jembe ni Jembe, ndo aje kupimana ubavu na Rayvanny.
Kumbe ana madeni kwa bosi.
Milioni 600 alolipa WCB alilipa yeye? Zile milioni 600 alilipa yeye? Wewe unajua kwa nini mpaka leo anamtumikia Jembe ni Jembe? Hujui? Kwa nini alipiga magoti siku ile analia anamshikilia Jembe ni Jembe? Wakati Hamo anatoka WCB hakuwa na uchumi wa zaidi ya milioni 100. Milioni 600 akamlipia nani? Upo hapo? Jembe ni Jembe ni mfanyabiashara mkubwa ambaye ana biashara zake. Kwa nini azunguke na Hamo kila wakati? Kwa nini asimamie kazi za Hamo? Matajiri wanakuaga anakuchukua, anakuweka, unafanya kazi, anaendelea na maisha zake. Jiulize swali leo, nawaambieni Watanzania msiojua, kwa nini Jembe ni Jembe anamganda Hamo ngada kwa ngada, pua kwa pua? Anataka hela zake akate, zikishaisha asepe. Kwa sababu akikuweka wewe ukiwa meneja, show ya milioni 40 anayofanya Harmonize, Jembe ni Jembe atapelekewa mezani ni milioni 10. Sasa anataka show zije mezani kwake, akate madeni yake, yaishe ndo asepe. Wewe tajiri kama yule ni wa kuhangaika kwenye mashow na msanii. Ujiulize kwa nini?
Si anakubali kazi zake maybe.
Anakubali vitu gani? Umchukue Bakhresa umwambie nenda kazunguke na Diamond wapi na wapi bana, au Mo yule mchukue si rafiki na Tundamani, azunguke na Tundamani eti mimi ni meneja wako na kusimamia. Mfanyabiashara mkubwa kama yule anachukua hela zake milioni 600 ni nyingi, anakata madeni yake. Akishakata mtaniambia niko hapa Mr. Pimbi, niko hapa mtaniambia.
Lakini Harmonize ameandika kule kwamba wakati anataka kufungua studio yake peke yake, Rayvanny naye akataka. Wakati anatoka WCB, Rayvanny naye akataka naye kutoka. Ndio maana akasema na Rayvanny kumbe atakuwa anachukua kumbe madini kwa Harmonize.
Nataka nikwambie Rayvanny hajataka kutoka, ila wakati ndo ulimwambia Rayvanny toka. Unajua kuna vitu viwili tofauti lazima watu wavijue. Kuna ile mtoto wewe unakuwa umri ndo unakuambia toka. Umri unakuambia kwamba toka, na uwezo wako wa kiuchumi unakuambia bana toka hapa saizi unaweza kujitegemea. Umri wa Rayvanny wa kujitegemea ulifika, muda wa Rayvanny kujitegemea ulifika, uchumi na uwezo wa kifedha wa Rayvanny wa kuanza kujitegemea kutoka WCB ulifika, na ndio maana Rayvanny ndo amelipa hela nyingi kuliko Harmonize. Rayvanny amelipa bilioni 1.3. Harmonize angeinya ile. Angeinya kama tu milioni 600 unalipiwa na Jembe ni Jembe. Hiyo bilioni 1.3 angeinya. Harmonize ni msanii mdogo sana kwa Rayvanny. Mimi nataka nikwambie Harmonize hawezi kusogea hata chembe kwa Rayvanny.
No.
Sio du, nipe fact mimi. Niambie kitu gani ambacho Harmonize anamshinda Rayvanny? Kitu gani? Mimi sijaona kitu hata kimoja.
Nazungumzia lebo pia kwamba yeye ana lebo alafu amemtoa Ibra, akaizungumzia lebo ya Rayvanny kidogo kama sio lebo kubwa.
Very good. Haya, lebo ya Konde Gang iko wapi? Simevurugika? Kuna msanii tena pale?
Ibra.
Ibra sio msanii, amebaki mwanafamilia kama hujui sasa. Ibra pale sio msanii under record label, amebaki kama mwanafamilia kwa sababu ni Makonde mwenzie, kashindwa kumtimua Makonde mwenzie, kamwambia kaa hapa, osha vyombo kwa Jembe ni Jembe.
Damu nzito.
Damu nzito ndugu yangu, wewe kaa tu hapa, osha vyombo kwa Jembe ni Jembe. Ibra sio msanii wa Konde Gang. Ndo msanii ambaye ameanzisha record label kujaza wasanii wengi, na kwa muda mfupi wasanii wamemkimbia.
Niambie nani alianzisha record label wasanii wakamkimbia kwa muda mfupi kwa idadi kubwa kama ya Hamo? Si unitajie. Watu wako smart kama Rayvanny, ukurupuki. Njoo Mac Voice, kaa hapa kijana, mpaka uende mjini ndo namleta mwingine. Ndo watu wenye akili ya kutafuta maisha. Hata huyo kaka yake Diamond, wewe ulimuona Diamond alivyowasaini, aliwasaini kwa mkupuo. Taratibu taratibu taratibu. Anaumizwa na pombe. Nimwambie tu nani Harmonize, kama pombe ama piano za pombe zinakuumiza, basi ujue sisi Next Level Music pombe tunakunywa, pombe tunaoga, pombe tunanawa, pombe tunazilalia, na pale kuna swimming pool tumetengeneza ya pombe. Next Level Music tunaogelea pombe tu. We kama pombe zinakuumiza utapasuka.
Na mapiano za pombe bado zipo.
Nakwambia tunanawa, tunaoga, tunafulia, tunaogea pombe. Kama zinakuumiza utapasuka baba. This is Next Level Music. Hutuwezi. Huyu anatakiwa ashindane na kina Kontawa.
Harmonize.
Hey, si ndio kolabo zake kubwa? Niambie Harmonize na kolabo gani kubwa? Wewe niambie kolabo gani kubwa ya Harmonize?
Young Scales, kina Burna Boy.
Burna Boy lini? Lini Burna Boy?
Si ile na Diamond pia tangu kwa WCB.
Tunataka baada yeye kuwa amejitegemea. Ukiachia ile ya Awilo aliyomdandia, Awilo alikuwa amekuja zake kufanya movie, akamdandia pale juu kwa juu. Achana na ile. Tangu pale amefanya kolabo gani kubwa?
Nyingi.
Nyingi wapi kaisha yule? Sisi tunaluana mwanamuziki anayetesa sana Ruthenia, nchini Ruthenia. Luana yuko pale. Tumefanya na wengi wenyewe umewaona wale. Maluma tumepiga naye Tetema Remix. Na kuna wengine wengi wanakuja. Baba, kwa taarifa yako Justin Bieber aliparalyze, lakini kuna kolabo tayari. Tunasubiri afya yake itengamane. Kuna mwanamuziki anapendwa na wanawake ama kipenzi cha watu kama Justin Bieber? Ukitoa Michael Jackson, kipenzi cha watu ilikuwa ni Justin Bieber na Chris Brown. Justin Bieber in Bongo very soon. Next Level Music pale utamuona mtoto Justin Bieber.
Na Rayvanny.
Afya yake tu ilikuwa iko dhoofu dhoofu. Tangu mwaka jana hii collab itakiwa itimie. Sasa huu sio saizi yetu sisi. Mtu kashindwa hata kukaa na wasanii, unakaa unabishana na Rayvanny.
Au tatizo lilianzia pale Rayvanny aliposema yeye ana studio kali East Africa kuliko studio zote.
Hilo liko wazi. Hata baba yake Diamond hana studio kama ya Rayvanny. Hilo si liko wazi, Diamond yeye mwenyewe anakiri. Hakuna Afrika Mashariki mwenye studio kali, sio studio tu, mpaka expensive equipment, zile vifaa vya studio. Baba ni expensive. Huwezi kuwa na tuzo ya BET Awards pale mezani, ukawa na tuzo ya Afrima mwanamuziki bora Afrika Mashariki, alafu studio yako ikawa chochoroni. Haiwezekani. Haiwezekani baba. Nimemwona anahangaika anasema eti oh, sijui na nini, tuonyeshe mkataba kama umetoka WCB, we bado uko WCB. Rayvanny sio WCB. Amebaki kuwa mwanafamilia tu kwa sababu hatuna vita na WCB. WCB is a family. Yeye asitake namna alivyotoka yeye vibaya akapata laana. Wewe unajua nani Harmonize ana laana ya Diamond inamtafuna na haimtoki mpaka apige magoti. Yule ni baba yake mzazi. Diamond ni baba yake mzazi Harmonize. Ana laana itamtafuna mpaka anaondoka. Arudi akapiga magoti. Ndio mambo yake kimziki yatonyoka. Wewe unaweza ukatoka kwa babako kwa fujo alafu ukafanikiwa kwenye maisha yako, unaenda kujitegemea. Umetoka umemtukana baba yako mzazi, mama yako mzazi, ukatoka ukaenda kujitegemea, alafu ukafanikiwa. Yaani baba asononeke aseme kama kweli mimi nilikuzaa wewe. Sawa, unafanikiwa wewe? Analana yule. Diamond ni baba yake Harmonize kimziki, ni baba yake mzazi kimziki, amemlea, amemkuza. Harmonize anapaswa kuwa na heshima kubwa na Diamond Platnumz no matter what. Kwani wewe umekuwa make, kuna Waswahili wanasema oh, Diamond mwenyewe anamkosea sio? Wewe mpaka unakuwa babako na mamako hawajakukosea, umewatukana. Mzazi ni mzazi tu, mzazi hatukanwi.
Kwa tutegemee mgoma pombe kutoka kwa Rayvanny.
Mgomo pombe tutazioga, nimekwambia Next Level Music tunaoga pombe, tunanawa pombe, tunafulia pombe. Kama ananuna avimbe, apasuke, aoze, anuke, afe, tutazika. Pombe tunaoga na kunawa.
Harmonize akaposti pale kwamba wote ndo goma linafanya vizuri, ikaposti sijui kwenye chat za Tanzania, YouTube nini, video yake inafanya vizuri wakati wanaendelea kulumbana na Rayvanny Insta story.
Video ya nani?
Video ya wote ya Harmonize.
Katika vitu ambavyo sisi hatuna habari ni pamoja na YouTube. YouTube imebaki plan F. YouTube sio biashara kwa wanamuziki kubwa. Si umeelewa? Ni biashara lakini kwa wanamuziki, sio biashara kubwa. Biashara kubwa kwa wanamuziki iTunes, Boomplay, Spotify, sio nini, ndio biashara kubwa. Wanapata pato kubwa sana. Ndio maana umeona hata Diamond sasa hivi hawekezi nguvu kubwa sana YouTube promotion, anawekeza promotion kwa ajili ya Spotify, Boomplay. Na kule ukitaka kufanya vizuri, ukitaka namba zisome vizuri, fanya mziki wa kisasa. Sio eti ameloa, ameloa, ameloweka na mvua, huwezi kufika. Tumeshampa booster, amekuja mjini. Ama kama ulikuwa unataka booster ya kuja mjini, tayari Vivan Boy mtoto wa Kinyakyusa ameshakupa booster. Sema kitu kingine unachokitaka. Nakwambia sisi tuko radhi kumsaini Harmonize Next Level Music pale.
Next Level.
Tuko radhi kumsaini, tumpe mkataba awe chini ya Next Level Music. Ana hali mbaya. Na hilo deni analodaiwa kwa Jembe ni Jembe tutalipa.
Na Ibra.
Naye tutambeba, tutasaidia aje pale afanye usafi. Tuko radhi sisi, ili mradi msanii wetu Mtanzania mwenzetu asipate aibu. Nimeshaongea na Rayvanny, Rayvanny ameniambia Mr. Pimbi, wewe mwambie Harmonize hilo deni analodaiwa huko kwa Jembe ni Jembe sisi tutalipa na tutamsaini na ataishi maisha mazuri. Msanii amebaki maskini ya Mungu, hata Kenya haendi siku hizi.
Sijuzi Disemba tu hapa alikuwa.
Hata Kenya maskini ya Mungu, Kenya tu hapo unaenda kwa manati. Kenya unaenda kwa manati.
No.
Sio saizi yetu yule, atafute saizi yake. Siku hizi amebaki na kolabo za kina Kontawa. Ndio ujue kama msanii ameisha huyo, ameoza. Kolabo amebaki na kina Kontawa, akitoka kina Kontawa kina Mabantu. Akitoka kina Mabantu sijui nani. Anatembea na vijana wadogo, akishaona tu wametoa hit song zao anawakimbilia pa, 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 pa. Remix, jifanye kama wewe ndio umeomba remix. Tunajua siri zake. Siri zake tunazo. Akishaona hit song anakimbia. Meneja, nenda mwambie bwana mdogo tunamsaidia remix tumboost. Mboost. Mboost wewe ndio unajiboost kwa vijana wadogo.
Ila ameonyesha hadharani kabisa Harmonize kwamba anampenda Rayvanny, ameandika kabisa "I love you brother, sipendi mambo ya kugombana gombana na wewe."
Wewe anampenda, angemsindikiza Kajala polisi kwenda kumshikilia bango Harmonize nani Rayvanny. Angempeleka huko.
Si kwa sababu naye aliposti jambo lake lile.
Bana, nawe nitakutia makofi sasa hivi ndugu yangu. Nitakutia makofi. Naona umekuja na maswali yako ya kulazimisha lazimisha. Mimi mtu akileta ujinga ujinga kwa Rayvanny na mnasa makofi na mtia makofi kweli kweli. Kama umekosa maswali ya kuuliza bana, tuondoke. Tumalize interview.
Si wameandika wenyewe lakini wasanii.
Bado unaendelea.
Rayvanny msanii mkubwa.
Bado unaendelea, limekaa tension hili.
Rayvanny msanii mkubwa sana.
Nakuwasha.
Rayvanny msanii mkubwa sana.
Nakuwasha baba. Nakuwasha, hatari, usiongelee habari za Harmonize ukamchafua nani Rayvanny ukamchafua.
Mimi next level mbona?
Habari ya Rayvanny usimchafue, ndakunasa makofi kweli kweli.
Mimi si next level.
Ah, wewe umechoka. Bana, asanteni sana.
Shukrani sana.
Poa poa.
Habari hii ni the house of all exclusive stories. Nimekosokoswa hapa na makofi kwa ajili yenu wadau. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Exclusive ni hizi tu. Mr. Pimbi Kiwasha, next level for everybody, Konde Gang for everybody. Mimi ni Mr. Mamen. Ciao.